Sababu mojawapo kubwa inayoweza kufanya mtu akafeli kwenye maisha yake ni hofu. Hofu ni silaha kubwa ya shetani anayotumia kuharibu focus ya mtu. Hofu ni silaha kubwa, ni bomu la nyuklia ambalo ulimwengu wa giza unaitegemea hofu kufifisha mafanikio ya mtu, kumzuia mtu asifanikiwe. Mtu mwenye hofu hawezi kusonga mbele. Kwa sababu gani? Akikwama kidogo, hofu inamhubiria, bwana, hapa unakuelekea unaenda kuanguka. Akipitia wakati mgumu kidogo, hofu inamwambia, bwana, wewe ni wa hapa hapa. Akianguka kidogo, analala pale pale kabisa. Hapana, ikatae hofu na Mungu atakusaidia. Hakuna mtu aliyefanikiwa kwa kuogopa. Hakuna mtu aliyeshinda kwa kuwa na wasiwasi. Kataa. Maandiko anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Sasa una nguvu, unakuwaje na hofu? Acha kuogopa. Biashara ikifa leo, mwambie Mungu imekufa ya leo, kesho naenda tena inafanikiwa. Nimekosa wateja leo, kesho naenda tena nafanikiwa. Simoni Petro alipokosa samaki usiku kucha, alisema tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, lakini kwa neno lako naenda tena kuzishusha nyavu. Kwa nini una wasiwasi? Tumia hiyo neema. Luka 5 mstari wa 5, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nazishusha nyavu. Na mimi nimekutamkia kwa jina la Yesu, nenda kafanikiwe. Nenda tena pale ulipokwama jana, leo utafanikiwa. Nenda kafanya lile liloshindikanika jana, leo litawezekanika. Nenda tena karudie pale pale ulipoomba kazi, utapewa. Pokea neema kwa jina la Yesu.